Moja kati ya mikoa mingi hapa Tanzania ambayo imekuwa na kipindi kirefu cha majira ya mvua ama kipindi kirefu cha masika ni mkoa wa Kigoma, ambao hasa tumeshuhudia majira marefu ama kuwa na mvua nyingi katika msimu huu wa masika. Na mvua hizi ambazo zimekuwa zikitokea hapa, ambazo zimekuwa ni mvua nyingi hasa ambazo zimekuwa zikinyesha hapa mkoani na nje ya mkoa, zimesababisha madhara mengi, hasa tukishuhudia kutikita kwa barabara ama kuvunjika kwa barabara katika wilaya kama Kibondo na maeneo mengine ya mkoa wa Kigoma. Na leo tutaelekea katika maeneo baadhi ya karibu na hapa Kigoma mjini ambayo yamekuwa na mafuriko ya maji kwa muda mrefu, hasa tukimaanisha sehemu inayoitwa Katubuka ni hapa tu Kigoma mjini, na tutakuonyesha ama tutajidhihirisha ama tutakuonyesha ni madhara gani ambayo yametokea, wananchi wanasemaje, lakini pia watu walio karibu na maeneo yale wanasemaje, hasa tukiangalia madhara yanayotokana na mvua hizi ambazo tulikuwa tunazisubiri kwa muda mrefu, kwa maana kwamba mvua inaweza ikawa na faida lakini pia ikawa na madhara, na leo tutakuonyesha na watu wanasemaje kuhusiana na mvua hizo. Nyuma yangu ni maji ambayo yanatoka kiutaratibu, ambayo yametumika kama mapambo kama nilivyokuambia hapo awali. Ni maji ambayo yanavutia kwa kuiangalia, lakini pia ni mapambo ambayo ukiangalia yanavutia, na ndio maana yakawekwa sehemu kama hii. Lakini tutakuonyesha maji mengine ambayo yamekuwa ni athari kwa wakazi wa Katubuka na eneo zima la Katubuka, ambao mpaka sasa kuna shughuli za kiuchumi ambazo watakuwa wamesimamisha kutokana na mafuriko hayo. Mtazamaji, usichoke tufuatilia. Hii ni UBA TV na mimi ni Bosco Kabila. Mtazamaji wa UBA TV, hapa ni Katubuka, wilaya ya Kigoma Manispaa, na hapa ndo mwanzo sasa wa eneo ambalo limekumbwa na majanga ya mafuriko, na kama unavyoona kibao, barabara zimefungwa kutokana na janga ambalo linatokea. Nadhani mtazamaji, kwa nyuma unaweza ukaona kwamba kuna ukijani fulani unaashiria maji ambayo yameziba barabara, lakini ni eneo ambalo limekuwa likikumbwa na changamoto hii kwa muda mrefu. Na hapa tutaenda sasa, tutazungumza na watu wa eneo hili kuona ni changamoto gani ambazo wanazipitia, hasa kusimama kwa shughuli nyingi za kiuchumi ambazo zilikuwa zikifanywa ama zikitendeka na watu wao katika eneo hili. Usichoke kutufuatilia, kwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Mtazamaji UBA TV, haya ni maji ambayo yamefurika katika eneo hili la Katubuka, ama mafuriko ambayo yametokea hapa na yana muda mrefu sana, na kadri mvua zinavyonyesha basi maji yanazidi kuwa mengi, na unaweza ukaona nyumba karibia zinafunikwa na maji kabisa. Hizo ni nyumba, baadhi ya nyumba ambazo ziko katika eneo hili na barabara ambazo zimefungwa, lakini hii barabara haitumiki tena, kwa maana kwamba imewalazimu watu kuhama barabara na kutumia barabara za vichochoroni ili kuweza kufika ama kufika upande wa pili ambako ndio kabisa Katubuka yenyewe. Maji haya yamekuwa hapa kwa muda mrefu, takriban wiki kadhaa, na kadri mvua zinavyonyesha ndivyo mafuriko yanavyozidi kujaa ama maji yanavyozidi kuwa mengi katika eneo hili. Tunategemea kwamba huenda mvua hizi ikiendelea kujaa, basi tutazidi kuona maafa zaidi yakitokea, hasa nyumba jirani na zenyewe zinaweza zikafikiwa na maji, kwamba maji sasa yaliyoko hapa yamekuwa ni mengi sana, kwa maana kwamba kuna baadhi hata ya nyumba zinakaribiwa kufunikwa kabisa na zisionekane kabisa. Mtazamaji wa UBA TV popote pale ulipo, sasa tumefika eneo la Katubuka ambalo ndio eneo haswa ambalo limekutwa na janga hili la mafuriko ya maji ambayo imetokea kwa siku kadhaa mpaka sasa, na kadri siku zinavyoenda ama kadri mvua zinavyozidi kunyesha ndo kadri janga linavyozidi kuwa kubwa. Hapa tutaongea na baadhi ya watu ambao ni wahanga kabisa wa tukio, lakini cha kufurahisha ni kwamba eneo hili kuna baadhi ya watu pia wanajipatia kitoweo kupitia mafuriko haya, nao watatuelezea kwa namna moja ama nyingine ni faida ama hasara, ama wamejaribu kutumia janga hili kama mojawapo ya faida kwenye eneo hili la Katubuka. Mtazamaji wa UBA TV, kama nilivyokuambia hapo awali, tutaongea na baadhi ya watu wanaokaa eneo hili na wafanyabiashara, lakini pia na wahanga wa tukio. Tutapata mawili matatu kutoka kwao, watatuelezea jinsi hali ilivyotokea na inavyozidi ama changamoto wanazozipitia kutokana na tukio. Na hapa mbele yenu unamwona mama wa makamo hivi ama ameenda umri na ni mkazi wa eneo hili kwa muda mrefu, naye atajitambulisha, lakini pia atatuambia janga hili limetokeaje na kama ni janga ambalo huwa linajirudia ama ndo kwa mara ya kwanza linajitokeza. Mama, karibu sana.
Asante.
Labda kwanza unaitwa nani, ni mkazi wa hapa au mnafanya biashara, na utuambie kidogo kuhusiana na janga hili.
Asante, nashukuru mtangazaji. Mimi kwa jina langu naitwa Maria Benedicto Kahise. Kwa jina maarufu kwa maeneo haya, kwa sababu mimi ni mjasiriamali, naitwa Mama Mbege. Kwa kweli kwa eneo hili tumeathirika. Kwa umri wangu mimi niliokuwa nao ni mara ya kwanza kuona janga kama hili. Janga kama hili kwa mara ya kwanza lilitokea mwaka 90. Yale maji yalikuja lakini hayakuleta maafa kama haya. Na maafa kama haya sisi wananchi wa eneo hili tuna haki ya kuilaumu serikali. Kwa mfano kama TARURA asilimia kubwa mifereji mingi wameelekeza huku. Na miaka ile, miaka ya 90 hatukuwa na hiyo mifereji. Hata kabla ya mifereji haya maafa sisi tulikuwa tuyapati. Kwa hiyo ni athari kubwa sana tunayokumbana nayo.
Yaani tukisema kwamba miaka ya nyuma iliwahi kutokea, kwa sababu kila mtu anaongea jinsi anavyoelewa kwamba liliwahi kuwa ziwa, halikuwahi kuwa ziwa. Mimi kwa umri wangu mwaka 73 tulikuwa tunaishi Majengo. Na Majengo sio Majengo hiyo naiona. Majengo kama Majengo, Majengo Mapya ni soko Malungu. Nimewahi kuishi pale. Tumekuja kuhamia Majengo hii miaka 75 na yenyewe ikapewa jina la Majengo. Lakini hiyo hali haikuwepo. Sisi maji tulikuwa tunachota kati kati ya bwawa, tena kwa visima. Lakini kwa hali kama hii tunaumia. TARURA au serikali watu waangalie wanatusaidiaje. Kwa sababu hatuna jinsi, hatuna pa kwenda. Watu tumeshawekeza, wazee waliotujengea wameshakufa. Sisi tutafanyaje? Tutaishije na wazazi wetu na watoto? Hata kama sisi wengine tuna waijukuu. Muangalie jinsi ya kutusaidia. Ndio hayo tu mwandishi.
Na mbali ya lawama ambazo wanazipokea serikali, labda kwa sababu ni tukio ambalo lishatokea, unatoa tahadhari gani ama unatoa pendekezo gani kwa watu ambao ndo kwanza mvua zinaendelea kunyesha za mwezi wa 4, lakini ndo kadri maji yanavyozidi kuja, unatoa tahadhari gani kwa watu ambao wako eneo kama hili?
Yaani ili pendekezo ni gumu kutoa tahadhari. Kwa sababu tahadhari yake inakuja ugumu kwa namna gani? Mvua hujui zitakuja za kiasi gani. Kwa mfano unaona hii mvua ya leo. Hii mvua ya leo ndiyo imeleta maafa makubwa sana. Mvua zilinyesha lakini haziwahi kufika maeneo kama haya. Lakini mvua ya leo ndio imeonyesha sasa athari ya mkoa wa Kigoma inakujaje. Barabara ya Kagashe imeanza kukatika. Maji yamevuka inaenda upande wa pili. Sasa hatujui zitakazokuja yale maji yatafikia wapi. Kwa sababu yale maji sasa hivi yakija yamebaki yenyewe ndio yanatafuta njia. Hayana mwelekeo. TARURA haukuelekeza mwelekeo. Maji ya Vamia yanakuja huku. Maji ya Kisangani yanakuja huku. Maji ya Fidifosi yanakuja huku. Sasa unafikiri mimi nitatoa maelezo gani? Mwelekeo gani?
Na mbali na tukio ambalo limetokea, kwako wewe kama mfanyabiashara wa eneo hili la Katubuka, ni changamoto gani ambazo mnazipitia kama wafanyabiashara hasa kwa kukosa mawasiliano ya upande wa pili ambao ndio mjini? Ni changamoto gani ambazo mnazipata?
Kwa kweli baba, tumeathirika sana sana kiasi kikubwa. Mtu alikuwa anaweza kutoka Mwanga, kutoka mjini na 500 yake na bajaji, anafika hapa na paki, anafanya mambo yake, anaondoka. Lakini sasa hivi inamgharimu, lazima mtu atumie shilingi 2000 3000, na njia ni mbili, apite aidha njia ya Batisti au njia ya Maweni, anakuja Kagashe Road. Sasa kwa mtumiaji wa hali ya chini ana 2000, baada atumie usafiri wa 2000. Kwa hiyo sisi wafanyabiashara tumeathirika kiasi kikubwa sana, mapato yamepungua, madeni tunadaiwa, tuko kwenye mikopo, black wanatudai, kuna wengine wana mikopo hata ya benki. Ni hayo tu.
Na vipi kuhusu watu ambao ndo kabisa wahanga wa matukio? Je, serikali mpaka sasa imewapa eneo la kukimbilia ama ndo watu wenyewe wanajitafutia na serikali bado haijawa na juhudi zozote za kuwatafutia maeneo?
Kwa kweli hicho ni kizungumkuti. Hatujui.
Na maana watu wenyewe, watu labda hamwapokei huko makwenu ama mnawasikiaje unavyosikia wewe?
Kama ni kupokea watu tumeshapokea sana. We mwenyewe mwandishi ukitaka upite hii njia au upite hiyo njia, uangalie jinsi watu walivyokimbia wameacha majumba yao. Sasa mtu ameachiwa nyumba na wazazi wake, huenda yule mzazi amesha staafu au ameshakufa, unategemea aende wapi? Anaenda kujibanza kwa jirani. Mwisho wa siku kama unavyojua binadamu kazi, jirani naye ataanza mambo yake. Inabidi yule mtu aondoke akatafuta hifadhi sehemu nyingine. Hifadhi anaipata wapi?
Ombi la wananchi ni kwa mamlaka husika ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu kuangalizia utaratibu hasa watu ambao ndio wamepatwa na janga ama ni wahanga wa janga hili, kuwatafutia ama eneo la kukimbilia ama kuwatafutia uhifadhi wa muda wakati wakisubiri majengo yao kuwa katika usalama. Na lakini pia kitu kingine wanachokizungumzia ni kuhusu mifereji ambayo yote inaelekea Katubuka, na wanasema kwamba ndiyo chanzo kikuu cha maji haya kujaa katika eneo hili. Hivyo wanaisii serikali iwaangalizie namna ya kuelekeza mifereji hii ambayo inaleta maji katika eneo lingine, hasa huenda katika ziwa Tanganyika. Naye kuripotia naitwa Bosco Kabila kutoka UBA TV. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwenye channel yetu ya YouTube. Panapo majaliwa siku nyingine.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.